The Bantu, The Bantu.
Majiji makubwa ikiwemo Dar es Salaam ni moja kati ya majiji ambayo kimsingi watu wengi hufika katika jiji hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali, iwe za kibiashara, iwe za ajira ya kazi serikalini ama taasisi binafsi. Lakini kubwa zaidi ya wakazi wanaotoka nje ya jiji hili la Dar es Salaam hufikia katika makazi ambayo sio yao kirasmi, ila hupangisha kwa ajili ya kufanya shughuli zao katika jiji hilo. Wapangaji wa nyumba namba 37 iliyoko Mwananyamala katika mtaa wa Msisiri B wamekuwa wakipitia madhira makubwa sana ya kuharibiwa vitu vyao vya ndani ikiwemo friji, lakini pia kuibiwa vitu ikiwemo simu na kadhalika. Hii ni mara baada ya mtu anayejitambulisha kuwa ni mmiliki halali wa nyumba hiyo namba 37 iliyoko mtaa wa Msisiri B, basi gereji ikafunga safari mpaka eneo hilo. Kufika hapo kuona kunani hata wapangaji hawa nyumba zao kutolewa nje na mtu ambaye hawamjui, lakini amekuwa akijitambulisha ndio mmiliki wa nyumba hiyo waliopanga.
Kwa jina naitwa Ramadhani, umaarufu wangu Shehemba. Mimi niko kwenye nyumba hii toka mwaka 98. Hatua ni nyingi kwa kweli tumepitia, misukosuko ya kutolewa vitu tumepitia sana. Sisi wengine wapangaji ambao hatujahama pengine mpaka dakika hii ni kwa sababu kiini cha nyumba yetu tunakijua. Sababu tunajua kinachoendelea kutaka kufanyika ni kutaka kudhulumiwa tu haki kwa huyu mzee. Kwa sababu kama dokumenti za kesi zote tunaziona, hati ya nyumba tunaiona, ndio maana sisi ambao tupo kwa muda mrefu hatuna shaka na hilo. Wala hatujai kukimbia na tupo na tunaenda kupambana na hilo. Shatulenzi na mara tatu au mara nne sasa au tano ya kutolewa vitu, ya kudhalilishwa, maana sio kutolewa vitu ni kudhalilishwa. Wao wakija hawaji na kitu cha kudhihirisha kwamba bwana kwenye nyumba hakuna taarifa. Kwa mwenye nyumba hajakupa taarifa kwamba utaondoka kwangu kutokana na 1 2 3, unaweza kuondoka. Kwa hiyo wale wanapokuja wao wanatumia action. Wanakuja na askari na nini, mnatakiwa mtoke. Basi tuonyesheni evidence ya kuonyesha kwamba sisi tukiwa tuondoke hapa. Na kuna taratibu za kisheria, kama wapangaji tunahamishwa katika nyumba, basi kwa muda gani? Kama ni siku hiyo hiyo au ni baada ya mwezi mmoja tuondoke. Lakini hakuna taarifa, mnatustukiza, mnatutoa vipi? Sasa kwa sababu anakuja na askari na mabaunsa na nini, hatuna ubavu nao, ni kuvunja milango. Kama unavyoona milango karibia nyumba nzima imevunjwa vunjwa.
Mimi naitwa Mama Nasri, mkazi wa Mwananyamala Msisiri B. Kero tunayoipata sisi hapa katika hii nyumba, kuna mtu anaitwa Gabrieli Muina anatuletea maaskari na mabaunsa, yeye mwenyewe hapa atokei, anatuletea maaskari na mabaunsa, wanakuja wanatutolea vitu nje, wanatuvunjia vunjia vitu, wanatuibia hela ndani, wamevunja vunja makabati, mafriji, na sio mara moja tu, hii karibu mara tano anatutoa nje. Akija anatutoa, tunaingia tena ndani, akija anatutoa, tunaingia tena ndani, akija anatutoa, tunaingia tena ndani. Akishaona hivyo anashindwa, anaenda tena kufungua kesi kwamba kuna wapangaji wameng'ang'ania kukaa kwenye nyumba yangu, wanaendelea kukaa, kwa hiyo naombeni mnisaidie niwatoe tena. Anaenda tena Oysterbay. Akishaenda Oysterbay anakutana na mkuu wa kituo wa Oysterbay, anamtilia saini kwenye karatasi yake, anampa, anaenda na hapa nini baraza hapa ardhi hapa Magengeni hapa, anaenda anakutana na hao watu wake, wanamruhusu aje kututoa na kuja kututoa. Ila akishafika pale serikali za mitaa, mwenyekiti hawezi kusaini kwa sababu mwenyekiti anajua ratiba zote za hii nyumba.
Hao ni wapangaji wanaoishi katika nyumba hiyo namba 37 iliyoko Mwananyamala katika mtaa wa Msisiri B. Tumetoka hapo wana gereji taratibu tukafunga safari kuelekea kwa mjumbe wa mtaa huo, naye tumsikie.
Kwanza mi kwa jina naitwa Violet Zuberi Temu, ni wa muda mrefu katika eneo hili kama mjumbe, na kesi za kuhusu nyumba hii, yani hii waliokuja kwa tarehe ya leo siku ya Jumanne ni mara kama ya 4 hivi, lakini huwa linatuumiza sana kwa sababu kila mwaka ni nyumba hii hii, na huyo anayedai kwamba ndio mwenye nyumba si mwenye nyumba kweli. Alikuwa anaishi humu tu kwa mwanamke wake, lakini hakuwa mwenye nyumba. Lakini tunasikitika wanakuja kutolewa wapangaji na ujio wao sasa, hata kama mlango umefungwa wanapiga mateka, wanapiga ngumi, wakisha wamevunja waingie ndani. Wakishaingia ndani wanatoa vitu nje, wanatupa vitu nje, vyumba vyote. Wakishamaliza hapo wanachukua kufuli lao, wanafunga, wanaweka na maskari wao yani wana mradi tu waweke watu, mradi waonekana wametoa vitu, wamewatoa wapangaji nje, wame nini.
Hivyo yani kama unyanyasaji fulani unatokea yani. Kwa hiyo mimi kama mjumbe kwa kweli siridhiki na ile tukio linalotokea mara kwa mara hapa.
Kama ambavyo umemsikia mjumbe, lakini kama pia ulivyowasikia wapangaji ambao wana muda mrefu sana kukaa katika nyumba hii namba 37 iliyoko Mwananyamala, mtaa Msisiri B. Sasa yule anayejiita mmiliki asiyejulikana, hapa tuko na mzee wetu ambaye huyu anakadiriwa kuwa na umri kuanzia miaka 85 hivi mpaka 90. Yeye ndiye mmiliki kwa mujibu wa taarifa tulionazo wanagereji.
Jina langu Hasani Nasoro Manga. Kuna mtu anaitwa Gabriel Muina. Yeye mimi nilikuwa na mjomba wangu, tulikuwa tuna kesi zamani muda. Sasa yeye alichukuliwa kama power of attorney, yaani alimchukua huyo mjomba wangu huyo amsimamie kwenye kesi. Na yeye huyo mtu mwenyewe kwanza alikuwa mpangaji, sio mpangaji, alikuwa anaishi humu ndani kwa mwanamke, alikuwa na mwanamke wake, yeye ndo aliopanga humu ndani na yeye ndo akakaa humu ndani. Ndo mpaka leo anang'ang'ania, anasema kwamba nyumba hii kaachiwa na mara kaachiwa na Mgaza, mara nyumba hii kauziwa na Mgaza, maki anasema maneno tu tofauti tofauti. Sasa haeleweki. Sasa ndo mpaka leo tunaendelea naye huyu bwana anatusumbua, ndo kama hivyo wapangaji wanatoa vitu vyao. Eh bana, mimi ndo kama hivyo wakuja wakinikuta ndani, maana sijiwezi. Wanakuja wananitoa, wananitupa, wananitoa, wananiburua, wanatoa nje, wananiumiza. Unaona, maana anakuja yeye sio anakuja, yeye afiki. Wanakuja tu askari huko anaonga hela huko. Unaona? Anakwenda huko mahakamani hapo baraza hapo anaonga hela, basi wanatoa karatasi wanakuja wanafanya, yeye haja anakaa pembeni kabisa anajificha, yeye zake anapiga simu, anauliza vipi ile zoezi bado huko? Eh bwana.
Sasa labda tusaidie hapa mzee wangu. Anaposema kwamba ameuziwa ama alipewa, ana kithibitisho chochote cha kuonyesha hilo?
Hana wala hajatoa hata chochote. Hana kithibitisho wala tena. Kwanza hata wakija hao wakija hapa kutoa, hata kuambia leteni basi hiyo karatasi, hiyo notice mnakuja kututoa hapa, au mabouncer hawa anawaleta hao hawana.
Wapangaji wako wamekuwa wakipata shida hii muda mrefu sana, wanatolewa vitu, milango inavunjwa, wanaibiwa vitu mpaka sasa hivi. Umechukua hatua gani kuwasaidia wapangaji wako, kwa sababu wamelipa hela zao na wanataka waishi hapa?
Ndio.
Umechukua jukumu gani la kuwasaidia wapangaji wako?
Mimi hatua niochukua kwamba tumekwenda mahakamani kama juzi hapa, hii safari hii sasa hii ya mwisho ya juzi. Sasa ndio walikuja kwanza nani diwani hapo, tukakaa tukaongea naye kwa mtendaji hapo. Alafu tukaenda juzi hapa siku ya Ijumaa tumeitwa nani, tunapeleka makaratasi yetu, hukumu zetu ni kila kitu kwa mkuu wa wilaya Magomeni, wilayani kule. Tumekwenda tumeonana naye na katunaye vile vile kamshtua kama wewe kwanza, tena kaambiwa wewe kwanza, wewe ugomvi kwanza wewe sio wako. Wewe kwenda unafuata nini? Kwanza hii nani yako hii uliochukua hii ile power of attorney yake yako kwanza ishakwisha. Haina muda. Kwanza ni sheria, mtu namsimamia akifa na ya overtone naye power of attorney naye inakufa. Wewe unang'ang'ania mpaka leo. Wala usiki. Wale huyu bwana hapo katika hiyo nyumba usiki, na hao huyu Mohamed Mgaza sio ndugu yako, we ni mtu tu. Na huko unakwenda hauna familia yoyote, na katika familia hii wewe hata upo. Wewe kwa nini unang'ang'ania na huyu mtu kishakufa? Wewe kwa nini unang'ang'ania mpaka leo?
Alipotafutwa ambaye anatuhumiwa kwamba ndiye anayejiita mwenye nyumba, ambaye kimsingi wengi wanamuita tapeli, Bwana Gabriel Mhina, ukweli wa hilo jambo ukoje kwa upande wako?
Ukweli nyumba hiyo ni ya Mohamed Mgaza ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye msimamizi wa mirathi ya Sharifa Pembe.
Ndio.
Hiyo nyumba ni ya Sharifa, marehemu Sharifa Pembe.
Ndio.
Kwa hiyo alipokufa Sharifa Pembe akapewa mirathi Mohamed Mgaza, ambaye katika nani kikao cha wanandugu muktasari unaeleza kwamba mrithi pekee ndiye yeye.
Ndio.
Kesi imefunguliwa baraza la ardhi,
Ndio.
yakatolewa maamuzi, wakakata rufaa.
Ndio.
Hasani Nasoro Manga akiwa ni mdaiwa namba 5 wa kodi ya pango,
Ndio. Ndio.
wakakata rufaa na Mwinyi Ramadhani nafikiri ni mdaiwa Kwa sababu document naona namba 18.
Ndio.
Kwa hiyo wakakata mahakama kuu, wakashindwa, wakakata mahakama ya rufaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hiyo si wakili wao wala wao wenyewe hawakuja. Kwa hiyo kesi ikafutwa.
Aha. Sawa, labda tusaidie hapa sasa Mzee Muhina.
Baada ya kufutwa,
Hapa Mzee Muhina wewe
anyway, inabidi tukutane bwana. Ngoja nimalizie hiyo na maanake nataka kuwahi kwa mkuu wa mkoa kule.
Aha,
Kuna barua ambayo naikamilisha.
sawa, kabla ya kukutana labda swali tu ili nikija hata hapo niwe na idea kwamba wewe sasa unahusikaje kwenye hiyo nyumba wewe kama Gabriel Muhina?
Mimi nilipewa power of attorney na Mohamed Mgaza.
Ndio.
Umenielewa bwana? Nakuomba ngoja nikamilishe, muda unaenda.
Aha.
Nipigie baadaye au hata nikupanga kesho, tupange kesho.
Aha. Basi hamna shida, mimi nitakutafuta tuweke mwendelezo wa hili jambo ili tukusikie na wewe pande wako.
We tutapanga, mimi nitakuja na wakili wangu.
Haya, asante sana.
Umenielewa? Kwa sababu ingekuwa juzi jana msimamizi wa mirathi ya Mohamed Mgaza alikuwepo, ndio alikuwa kwa mkuu wa wilaya.
Basi asante sana, mimi nakushukuru, nitakutafuta kiongozi.
Haya.
Wabantu hatuna jambo dogo, hususan kwenye gereji. Tukaanza safari moja kwa moja mpaka katika ofisi ya mstahiki meya wa Kinondoni. Hapa kubwa tulilofuata, kumbuka huyu naye ni diwani wa kata ambayo mtaa huu upo. Kwa hiyo ikabidi tumfuate kumsikia serikali inasemaje. Kikubwa tulichokikuta huku, mstahiki meya anasema bwana huyo anayejulikana kama Mhina ni tapeli, tena tapeli mkubwa kabisa, na ameweza kuwadanganya polisi kuwapelekea barua ambayo ya kitapeli ili wapangaji hawa watolewe. Mstahiki meya anawahakikishia wapangaji hawa hawatatolewa tena kamwe, labda yeye asiwe mstahiki meya. Lakini swala hili tayari liko mikononi mwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Kuhusu shauri la nyumba namba 37 Msisiri, kwanza niseme ninalifahamu, lakini limekuwa likishughulikiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini akiwemo DC mwenyewe Mheshimiwa Saad Mtambule, na tayari Mheshimiwa DC ameupata ukweli ambao unathibitisha kwamba ndugu Mhina ambaye alikuwa anasema amepewa amri na mahakama ya kama ndiyo msimamizi wa mirathi na kuwaondoa wale watu kwenye ile nyumba, ule usimamizi wake ni wa kitapeli. Kulingana na nyaraka na ushahidi uliopo, Bwana Mhina hana uhusiano wowote na nyumba ile, isipokuwa Bwana Mhina aliwahi kuwa mpangaji kwenye ile nyumba. Kwa hiyo baada ya mwenye nyumba kufariki, Bwana Mhina alifanya ninachoweza kusema ni utapeli. Alikwenda kumtafuta mmoja wa ndugu wa marehemu, na sio ndugu wa kuzaliwa, akamfundisha watengeneze kama vile yeye ndo amepewa usimamizi wa mirathi, wakati ndani ya ile nyumba kuna ndugu halisi ambao ni wazaliwa na marehemu, baba mmoja mama mmoja. Bahati mbaya sana yule marehemu aliyekuwa akimiliki nyumba ile hakuwahi kuzaa. Kwa hiyo aliwachukua ndugu zake aliozaliwa nao akawa anaishi nao. Kwa hiyo alipofariki, wale ndugu wana haki zote kisheria ya kumrithi ndugu yao, kwa sababu ndugu yao hakuzaa. Huyu Mhina alikuwa anajua ile siri kwamba yule marehemu hakuwahi kuzaa. Kwa hiyo akaenda akatengeneza, akatumia utapeli, akatengeneza hiyo power of attorney kama vile marehemu aliwahi kumpa mamlaka ya kusimamia ile nyumba, kwa maana ile nyumba sasa ni mali yake. Kwa hiyo sisi tumethibitisha, ingawa alikuwa na hiyo oda ya mahakama, lakini tumethibitisha kwamba ile oda aliipata kinyume cha sheria, aliongopa kwa ushahidi hata wa mwanamama ambaye alikuwa akikaa naye pale, na kwa sababu kwamba huyo Mhina mwenyewe ndani ya ile nyumba si yeye hasa aliyepangishwa. Aliyepangishwa ni mama mmoja anaitwa Mama Mese. Mama Mese ndio alikuwa amekaa amepanga mle ndani, na Mama Mese ndio aliyemkaribisha Mhina kama boyfriend wake kwa miaka hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo yule bwana Mhina akaja akakaa mle ndani, lakini si aliyepangishwa. Lakini akawa kumbe amekaa anasoma mazingira ya ile nyumba, historia yake iko namna gani. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie, kama serikali hatuwezi kusimamia dhuluma. Hilo tumelikataa, na namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya baada ya kubaini ukweli huu kwa kuita pande zote mbili akiwemo Mhina mwenyewe. Imethibitika beyond doubt, bila mashaka kabisa kwamba Mhina Ile hati aliyonayo si hati halali, na nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya sasa kama kiongozi wetu wa serikali, zipo hatua za kiserikali ambazo anaendelea nazo ambazo atazichukua dhidi ya Muhina kuweza kugushi nyaraka na kuziongopea mamlaka za halali za serikali ikiwemo mahakama. Na nitoe wito kwanza, ni waombe wananchi wale. Mimi nimejipanga na wananchi. Kwanza nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alisimama imara kukataa dhulma. Ni dhulma ambayo ilikuwa imehalalishwa na vyombo vyetu vya sheria ambavyo viliongopewa. Na ni vyombo vya sheria. Mheshimiwa Rais hivi karibuni alikuwa anaongea na anawaapisha majaji. Alizungumza wazi kuwataka majaji wetu waape kama walivyoapa pale, basi wakati wanapotoa haki wajue kabisa ile haki wanakwenda kuitoa, na kama watatoa haki kinyume basi watakuwa na dhima kubwa wameibeba vifuani vyao na Mwenyezi Mungu atawaadhibu kwa hilo. Nadhani umesikia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa katika hili la Mwananyamala lililotokea pale Msisiri, ni uthibitisho huo huo kwamba vyombo vyetu vya sheria ama kwa maksudi ama kwa kushawishiwa ama kwa kutokujua vinajikuta vimeingia kutengeneza mgogoro. Vinatengeneza mgogoro kwa maana vinamnyang'anya mwenye haki na vinampa mtu ambaye sio mwenye haki haki. Ndicho ambacho kilikuwa kimefanyika Mwananyamala. Sisi mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa alinijulisha mapema, tukapitia zile nyaraka na tuliona kwamba jeshi letu la polisi liliandikiwa barua ya kusimamia utekelezaji ya kuwaondoa watu kwenye nyumba, watu ambao ndio wana haki na nyumba ile. Na sio tu wana haki na nyumba ile, wale watu mpaka hati wanayo, hati ambayo imetolewa na serikali inayomtambua kaka wa marehemu ambaye sasa ndio alikuwa anaishi na marehemu. Sasa ule upangaji, ule umiliki umekwenda kwake na hati imetolewa na serikali. Kwa hiyo hata huyu bwana Muhina alikuwa anatolewa kwa karatasi tu inayosema power of attorney, lakini mwenye hati alikuwa ni kaka wa marehemu na hati ile anayo. Na bahati mbaya tu umekuja ghafla, zile nyaraka sikuwa nazo, ukiziona utaona kabisa ni dhulma. Na inavyoonekana sasa, hili la Mwananyamala linatufumbua macho kwamba dhulma kama hizi zimefanyika katika maeneo mengi. Niiombe serikali na niombe jeshi la polisi lisikimbilie kutoa barua ya kuhalalisha ya kumpa mtu nguvu ya kwenda kutoa watu kabla ya kupita chini kwenye mamlaka kupata pia kujiridhisha na lile ambalo linazungumzwa. Mimi ninaambiwa pale kamanda wa polisi aliwapa baraka yule bwana Muhina na mabaunsa waje wafanye walichokifanya. Lakini kamanda wa polisi, mimi lazima niseme, alikosea. Alitakiwa atuambie na sisi, sio tu kupata habari za bwana Muhina, kuziamini na kulipa baraka jeshi lake la polisi kwamba nendeni mkasimamie kumuondoa mtu ndani. Unamuondoa mtu ndani ambaye ndiyo mwenye haki halali na ile nyumba.
Haya ndiyo yalojiri kwenye gereji hii leo. Mimi naitwa Jackson Sekiete, ni kurejeshe kwa wenzangu studio walijadili kwa ufupi tu, lakini ndivyo hivi wapangaji wengi wanapitia changamoto.
The Bantu, The Bantu.